Mohamed Hamis bwana, jana ulikuwa na hasia, leo mnapata ushindi, mnaongoza kundi. Hongera sana.
Asante sana, sisi ndio baba wa mpira katika nchi hii. Na unapoitaja Simba unatakiwa una adabu zote. Yaani unapoitaja Simba uwe na heshima na adabu. Hii ndio timu ambayo pekee ina uwezo wa kuibeba taifa hili ambalo taifa la watu wastaarabu kama Dr. Mohamed Hamisi. Taifa la watu milioni 61. Ni timu pekee ambayo ndio role model wa ukanda huu wa CECAFA. Fikiria mpaka dakika hii. Timu pekee ambayo imeingia robo finali ukanda huu wa CECAFA ni Simba Sports Club peke yake. Wow, what a club. Leo ilikuwa ni operation Tokomeza, operation Teleza, pira teleza la Mwalimu Fadlu kwenda kileleni. Tumekwenda kileleni. Michezo mitatu ya nyumbani tumeshinda. Tumempiga Bravo bao 1, tumemfunga CS Sfaxien bao 2, tunampiga huyu jamaa kutoka pale Algeria Constantine bao 2. Michezo mitatu. Ile falsafa kwa Simba kwa Mkapa toki mtu. Ni kwa ajili ya Simba.
Sio timu nyingine.
Hakuna timu nyingine wanaiga tu. Yaani Lupaso imejengwa kwa ajili ya Simba Sports Club. Benjamin Mkapa imejengwa kwa ajili ya Simba Sports Club. Na ndio maana unaona leo tumeweza kuheshimisha nchi. Mwenzetu jana mdogo wetu, mtoto mdogo amelala na viatu, amezalisha taifa. Leo taifa limekombolewa. Na now we are happy. Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi ana furaha huko Dodoma alipo. Maana alikuwa anaangalia mechi sasa hivi. Jana taifa limeingia huzuni, leo limeingia furaha. Kwa Simba ndio timu pekee ambayo ipo kwa ajili ya kubeba dhamana ya kuikomboa taifa. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo kwa uwekezaji wake mkubwa ndani ya miaka yake 6 ambayo ameishi kama mwekezaji na klabu ya Simba. Tumeona mafanikio makubwa. Leo Simba ni ya 6 barani Afrika kwa bora. Ni kwa sababu ya huyu kiumbe anaitwa Mohamed Dewji Mo. Wana Simba, wanachama na mashabiki, tumuombee dua nyingi sana Mohamed Dewji Mo aendelee kuishi na aendelee kupata umri mrefu Mohamed Dewji Mo, lakini pia aendelee kuwepo ndani ya klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo, ili klabu ya Simba iendelee kuwa tishio barani Afrika, atufanye kuwa bora, asajili wachezaji wazuri, alipa mishahara kwa wakati. Mohamed Dewji Mo ni mtu wa kupongeza sana. Haya mafanikio tunayoishi leo ni kwa sababu ya uwepo wa Mohamed Dewji Mo ndani ya klabu ya Simba. Sisi tunampenda, tunamuunga mkono, tupo tayari kumpigania kuhakikisha kwamba Simba inakaa kwenye mazingira mazuri zaidi hapo.
Assist ya kwanza kwa Elie Mpanzu kwenye mchezo ambao kimsingi ulikuwa ni wa kwanza kwake kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yes. Wow, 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 what a game. Elie Mpanzu, what a versatile player. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kama inverted wing au orthodox wing, au anaweza kucheza kama wing ya kushoto ya kulia, au kama side 10 kiungo mshambuliaji. Elie Mpanzu leo umeona alikuwa na dribble rate dribbler. Mimi namuita dribbler maana yake kuna ile tunasema dribbling with speed with anticipation kwenye eneo la flanks ya kulia, kwenye wide space kutumia inner half space. Tunaweza nafasi 4, ametengeneza nafasi 4 za goli, na kama leo angekuwa na good concentration, umakini mkubwa sana, leo alikuwa anaondoka na hat-trick mechi ya leo. Elie Mpanzu umeona nafasi 3 amezotengeneza, amekosa, lakini ametoa assist moja ya CAF Confederation Cup. And wow, wale ambao kwa sema tumelamba garasa leo wanamuona ni mchezaji wa gani. Elie Mpanzu is a man to watch, is a really talented gifted player ambaye Simba Sports Club tunao. Lakini Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ateba mbia, umemwona ameingia kule rekodi nyingine miongoni mwa wachezaji ambao wanagombania ufungaji bora wa mashindano ya CAF. Ni bahati iliyoje hiyo. Lakini leo kwa reti za leo za CAF, Musa Pimpi Kamara amekuwa mtu wa pili kwenye reti baada ya Kibu Denis ambaye ndio man of the match leo. Leo ndio alikuwa man of the match. Kibu Denis, Kibu Denga, what a player. Wow, Kibu Denis, nobody can stop Lege. Mwanaume mmoja na nusu leo. Huyo ndio Kibu Denga, anaichukua mechi, anaweka mfukoni. Mpira wa nguvu anakupa, mpira wa spidi anakupa, mpira wa kasi anakupa, mpira wa chochote anakupa. Ukiweka chuma anaweka jiwe, ukiweka ugoko anaweka mguu, ukiweka kitu. Huyo ndio Kibu Denis Prosper.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Kila heri.